Tarumbeta italia katika anga
Like this. That is how the trumpet will sound.
Akienda huko hataitwa ati Angela Okutoyi from Laikipia ama sijui wapi.
Mm.
Yeah.
It will be from Kenya.
Mm.
Kenya.
Mm.
So yeah, I will call out also nini the Kenyan companies because I think most of them endorse bullshit.
Yeah. Ile ukirecord ma3 ikimisbehave, unarecord ma3 ikimisbehave, wanachukua number plate alafu wanatafuta ule dere anapelekwa jo kuduishwa exam, na exam anafanyishwa 'cause of course anaweza drive ya kalamu.
Ah. Eh.
Hizi raia fail karibu zote.
Nyakalamu.
Eh.
Hatujui results, lakini bado tunajua results. Nani ameshinda UG? By the time tunashoot ni Friday, but we know the results. Nani ameshinda? Alafu unachikia wamenyang'anywa pool sticks, wakaambiwa pigeni magoti. And hii ni, I think ni ukoloni mambo leo.
Nyorosho.
Ndivyo?
Mm.
Hii ni ukoloni mambo leo, 'cause like why kwa nini tunapiga magoti juko tunacheza pool even if it's late at night? Iko Nini episode 593, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yeah.
Yeah, na leo tuko na two actors, tuko na Jeff na tuko na Kanyi.
Yes, I
And yeah, tuna hope that you're going to enjoy this conversation. Tunataka kubonga juu ya a lot of stuff, and then pia tubonge juu ya acting na tubonge juu ya movies, theater and everything. And but before tuanze jo, mnaendeleaje?
Yeah, mi niko fiti.
Unaanzaje hizo?
Kuchoka choka tu. Unajua ndo tumeondokea rehearsals. Yeah, saa kuchoka choka tu but shughuli. Naweza sema tu nimebeat but nashukuru.
Yeah.
Mm.
Okay. But talking of rehearsals, tulikuwa hapa na wase wa Soul Group, yes? Na
Mhm.
Mm-hmm.
alikuwa anatuambia vile for everyone who performed at Soulfest, for them to perform the four songs, they had to rehearse for 4 months. Acheki. So I think rehearsal ni muhimu.
Yeah.
I think it's something you should take pride in because it means that you're trying to get the best.
Sana.
Yeah.
A lot actually ina happen. Juu pia una involve akili, mwili, soul, una interact na watu tofauti. Yani there's a lot happening within you before even hata before angalia huko nje.
Yeah.
Eh.
So of course mko na very interesting play coming up because it's a musical.
Yeah.
Yeah.
But it's a musical on matatu culture.
Mm.
Ama that involves matatu culture.
Nah.
That means.
Yeah.
Yeah.
And but it's a political satire, si ndio?
Yes.
Yes.
So tutakuwa tukibonga juu ya hiyo, but before that nataka tubonge juu ya stories kadhaa.
Mm-hmm.
So kuna swali ni tag. Mnajua juu ya Neno la Usiku ya Nation NTV. Wanakuwaga na series fulani tu Neno la Usiku. Na kwa hii Neno la Usiku waga wanapenda sana kutumia like different words. So I think even around the time when kulikuwa na protest in 2024 walitumia word fulani, ziko ama ni 2025 walitumia word fulani ya kumaanisha Murkomen. Murkomen alikuwa anaongea matope, wakatumia hiyo jina, sijui nini nini, kuongea vitu za kijinga, wakatumia hiyo jina.
Okay.
So kuna kukana story ya Neno la Usiku, sijui kama mnaijua.
Ah, mi sijaisikia.
Mi simezee.
Hata nikisikia neno la usiku nilikuwa nafikiria ni kitu ina involve bed or something.
Yeah. Yeah.
Blanketi wa giza.
Ah, hizo ni sauti za usiku.
Da.
Hizo si neno.
Yeah.
So majuzi walikuwa na Neno la Usiku na wase kadhaa wakabaki wamenitag 'cause Neno la Usiku ilikuwa ni ujaka.
Mhm.
So wachana before tuangalie ujaka kwa Kiswahili sanifu kile kinamaanisha. Ukisikia ujaka, the first thing that comes to mind ni nini?
Naona madaha yani.
Madaha unamaanisha?
Ujaka.
Umeongea Kiswahili sanifu.
Hiyo ni Kiswahili sanifu.
Madaha kifupu.
Oh, maringo maringo, yani proud, pride.
Eh.
Yeah.
Inakivuja mjaka hivi, si ndio?
Kama ni mjaka, so ukiniambia uko na ujaka najua niko na huu msee, yani omera bwana.
Yeah, oh.
What is?
What is?
Okay. Yeah, no ukisikia ujaka.
Sikia tu jaka tu ni ujaka, ujaka. Of course, yes. Ni hizo ni lingo vile maybe bragging, bragging. Yeah, kama usapere ni?
Yeah.
Kuna usapere.
Yeah. Yeah, so ukisikia ujaka utafikiria juu ya na tribe.
Oh, kuna usapere. Ni something associated with how Luos na way of life of something.
Behave.
Yes.
Yeah.
So sikizeni jo, ukitaka kuona nini, NTV walikuwa wameamua kuchoma inchi.
Mhm.
Waliamua neno la usiku ujaka, then ikakuwa maana harufu mbaya.
Eish, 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 eish.
She.
Eh.
Hey.
Eh. Hiyo
Omena.
So unaweza enda TZ uambie msee ako na ujaka siaka
sijui.
Because mimi unajua cheki ka mjaka ilibidi ni go dark.
ama coast. Eh.
Yeah, so kwa Kiswahili sanifu tunga sentensi kitumia neno ujaka.
Mm.
Ati alipovua suruali msichana aligongwa na ujaka.
Ai, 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 ai.
Oh shit.
Na hapo hapo kwa suruali unajua pia sasa kuna kitu nimefikiria.
Yeah.
Fish nini nini.
Omena.
Na hapo ukivua suruali
Oh,
Sawa.
pia kuna at times.
nini omenawaga na kaujaka fulani.
Yeah, iko na ujaka fulani jo.
Ah, all right.
Lakini wengine pia nilikuwa nimefikiria vile watu
All right.
Hiyo line ni poetic.
ongea mbaya, ushachekigi ile wasoga like why should you get circumcised for hygiene? So zinamaanisha kuna ujaka hapo pia jo.
Eh,
Oh shit.
Unaona jo? So nilikuwa nasema like damn, nakwambia hii neno la usiku inaweza haribu nchi
eh, in depth.
Ile
ba.
Eh,
Umefikiria deep.
inafanya usiku usio mwema.
Yeah. Yeah, usiku si mwema jo.
Eh.
Yeah, so I think NTV walikuwa wameset hiyo, but you can remind of course Kiswahili sanifu. Shai notice it's so interesting, especially nyinyi saizi vile mko involved kwa plays.
Mm.
Kumbukeni hivyo kwa tunaandikaga insha.
Eh.
Situka mshaitumiaga hizo ujinga kwa any.
Kupaka nini chupa mafuta nini
Yeah.
Oh, wahenga.
Wakutuchana nywele kwa mfupa wa samaki.
wahenga.
Enyewe, lakini uzachana nywele kwa mfupa wa samaki, lakini lazima ikuwe kitu kama mbota, I think. Lazima ikuwe samaki.
Ati hiyo ni
Yeye ndio natoka kuisema aliko ni?
ilikuwa inatumikaje?
Kuchana, wahenga wa kutuchana nywele kwa mfupa wa samaki.
Mm.
Walipo yeah.
Oh, like eh.
Na unaweza, niko sure kuna wajaka washachana.
Of course.
Unachukua ka?
Lakini hizo lugha kuna Waluya wanaziongea. Kuna Waluya wanakupigia Kiswahili sanifu kwa sentence hadi unashtuka kwanza.
Eh. Waluya na soa. Mm.
Yeah, haya, na ile story za ndiposa.
Mm.
Kana kwamba.
Ambapo
Eh.
Kana kwamba. Yeah.
Sanif sanif.
madam.
Mithilia.
Yeah, au waganazo.
Eh.
Yeah. But I think I will enjoy Kiswahili because I think pia, I think to a certain level sisi kama Kenyans tunakuwaga na ujinga fulani kama tutaki kuenjoy Kiswa. Si enjoy Kizungu, but hatuenjoy Kiswahili.
Mm.
So unapataga like mtu akiishia majuu akirudi hapa jua anarudi kutuvurugia na
Mm.
Ngosomba.
accent. Yeah, unacheki?
Majuu ni mbali, airport.
Yeah.
Hata mi bro
Yeah.
Eh.
wangu mtoi wake upas English, siku ingine nasikia nampasha namwambia kwani we ni mzungu, juu saa Kiswahili haoni, hapati kitu.
Yeah. Mtoiko how old?
Mtoi wako saizi ndo anaenda class 7, amemaliza hii class 6 yenye wame nika class 8 fulani.
So amekuwa kibongeshwa tu mostly lakini kilami, si ndio?
Kilami tu.
Mm.
Yeah, I think hiyo pia ndio mistake tuna make.
Mm. Mm.
Hiyo ndio inafanya kuwa nini, lugha ya Kiswahili inakuwa na ujaka.
Tuna lose culture yetu sana.
Mi yenye niliweza kutumia and I really felt bad sikuwaitumia ni cha mkufu mwanafuha
Na
Na akihu.
na akihu
Eh.
na cha mwanafuu mkufu ha hu na akila ha.
Inamaanisha ni hivyo.
Yes,
Inamaanisha?
Cha
cha mkufu mkufunzi.
'Cause hiyo ni
Mm.
Mkufunzi ni mode.
mode
Mwalimu wako eh.
Cha mkufunzi mwanafunzi hafai kukula
kukula
Mm.
na akila hufa.
Oh.
ufa
Eh.
Na cha mkufu na cha mwanafu nani mkufu anaweza na akila hafi.
mwana mkufuhu.
Hafi.
Oh.
Je wahenga, je
Yeah, so I'm just like,
Eh.
wahenga.
mi niko nasikia hu ha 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 ha.
Damn. Yeah.
Eh.
But unajua ukuwa daro ulikuwa una run away kwa kila ile kitu ina get in the way of cramming.
Ilikuwa refu. Na kaa ngumu.
Mi niko like,
Yes.
Mm.
acha niende tu na hii kupakwa chupa kwa mgongo.
Mm.
Yeah.
Mm.
Alafu hiyo ilikuwa pia ni nini? Ukipata utapata ni mhenga fulani ana University of Nairobi alikama up nayo.
Eh.
Anataka kunyorosha mastude, but hataki mastude wanyoroshe lecturers.
Yeah.
So you know it's lecturers, eh?
Yes.
Eh.
It's all adults.
Kazi kwa vijana, pesa kwa wazee.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Yes.
Inaanzia kuindoctrinatiwa tangu tukiwa shule yani.
Ni hizo tu, hizo vitu tu hizo polepole, unajua mzae anafaa apate before nipate. Nani alisema? Mzae pia alikuwa hapo kwanza, yeye anafaa kuwe nayo hata before wewe uanze kupata.
Kuzuso sijui mwana kufu mundu kufu akwenda huko na hiyo mkufu yako. Akishamaliza mkufu unamwambia mkundu kwenda huko jo.
Kwenda huko.
Hakuna kitu yote ati nafaa kuwa ati mwalimu anaweza, student hawezi. I think if the student can, because a lot of students end up outdoing the teacher. Unajua hivyo?
Yes.
Like I think kuna kuwaga nani, those who can't teach. Ushaisikiaga that famous phrase, those who can't teach?
Yes.
Cheki. So because sometimes as a teacher you can hide behind your teaching, so you don't go out there and try and do whatever you need to do. Nacheki.
Mi kuna mode fulani mi hukumbuka na alikuwaga very realistic.
Yeah.
Alikuwa mode wa mao kwa naitwa Miss Wainaina. So alikuwa anajua kuna wenye hu excel na kuna wenye hu dunda serious. Akasema, me even my D student I love them. Ataenda kuuza cabbage alafu aninunulie cha.
Umpate la
Yeye alikuwa anajua huko nje, so she really, she was very careful on how she's praising wenye wana pass na wenye wana 'cause alikuwa anasema in life hakuna msee mwenye amefigure out. Utaenda huko so long as utaweza tu kucount pesa and stuff like that, eh. Yeah, ni model alikuwa anabonga tu real sana.
Mi nilikuwa
Ah, wengine ni vitisho.
na modi kama huyo exact wa Mao. Na mi Mao pia ilianza kunikalia form 3. Huyo modi ilikuwa juu ya kuhata pia rehearsals za drama fest nini, unahata hizo vitu za calculus, unahata hizo topics ngori ngori akina lokai nini. Sasa imefika hiyo time exams unapatiwa. Huyo msee alikuwa ananibamba sana. Yaani alikuwa anafanya maths na ka history ama any other language.
Yes.
Yes.
Ako tu hapo, shika karatasi yako. Kama umepata 07 unasikia huyu ni Cristiano saba.
Oh, oh, saba
Yeah. Oh shit.
Yaani alikuwa tu hizo jokes.
mgongoni.
But hiyo ni kunichomea je.
Hivyo ndio alikuwa sasa mwafu. Huyu goalkeeper. Oya jo, hiyo ni 01.
Number one.
Yeah. Oh.
Anasema hiyo hata tumekupea jina. Sasa pia alikuwa ananiambia wewe hata usijali. Wewe yako tunajua hakuna mahali utakutana na hesabu. Wewe enda huko piga kelele, piga kelele.
Oh, drama.
Alijua wewe ni msanii.
Drama festival hizo nini.
Oh, okay. But ni interesting. Kuna time mu feel ni kama sijui kama mna feel the same. Ni kama e students wa mathematics waliishia shule. Like in real life I've never met an E student wa mathematics. And this is what I mean. Ushaendaga any situation whereby mtu akakurudishia change, hafai kukurudishia juu hajasoma. Like somehow we all can count money. Ushai notice?
Yes.
Hata siku hizi pesa ni ngumu uokote. Kila mtu ako rada do.
True.
But ukienda shule ulikuwa unacheki maswali za do watu wapati.
It's
Like if you go to the shop with 500 shillings and you buy 3 potatoes and 4 bread, how much money are you left with? Napata raia imeandika 786. Unacheki. But the same dude ikishaenda into real life, hakunaga. Upatane na mse wa boda, upatane na mse wa mkokoteni, upatane na mtu yoyote kwa street. Sijawai in my life, maybe one exist, but sijaipata place mse amenipatia change mob juu ya ameshindwa na
Yes.
Ameshindwa hesabu.
mathematics. Yeah.
Kama nini?
I guess pia ni inaitwa aje venye tunafunza the system. Ukiangalia kama STEM kuna designs, formulas, yani kuna formulas pia tunafunzwa nazo ni tricky kuunderstand virahisi. Kuna formulas mingi sana but ni kama pia mamode wetu hawajalani hizo formulas.
Yeah. Yeah. So
Ni kama sahii ni kushow umesema hesabu ilikuwa ngori. Niko na $5. So niko na ngapi zako za Kenyan?
Roughly 500.
saizi dollar ishafika 130 saizi.
very fake.
Roughly.
Yeah.
Six oh, six oh hapo.
So 6 oh,
Cheki hizo conversion waga haraka kwa akili.
Very, very fast.
If it's working towards you.
Alafu saizi ni roughly you don't actually have money. If you had actual money, umse ameget mpaka 0.36. Nachiki time inakuaga, I think
Ukweli. Ukweli.
Yes.
inakuaga hivyo. But ikitoka hapo kulikuwa na hii, sijui mna feel nini juu hizi stories za public announcement. So kulikuwa na hii public announcement ya East African Breweries. Alafu ilikuwa resignation of CFO and executive director. Then ikakuwa the board of directors of the East African Breweries PLC hereby announces the resignation of Miss Risper Ohaga as Chief Financial Officer and Executive Director of EABL with effect from 30th June 2026 to pursue other interests outside the EABL group in line with her career aspirations. Okay, then, so I remember the first time niliona hii public announcement, I felt some type of way. Nyi mnafeel nini juu ya public announcements? Because nyi first of all kama Gen Z, si ndio?
Yeah.
Nyi ma Gen Z, eh?
Yeah.
Okay. Yeah, no, jua si Gen Z, hata usijitetee. Like, sure you want to jump on that bandwagon, but dude, man, you have
That's a public announcement.
Kuna mtu hakujui hivyo huko nje. Hawakujui hivyo.
I'm trying. Chomea.
Yeah, so mnafeelingi nini juu hizi public announcements? Like when you see public announcement, what the first thing comes to your mind?
Mi mingi kwanza naonanga ni kama zile ni wanted hivi. Ni kama mtu wanted kitu tu, so mjitahadhari huyo mtu. Sawa before usome the content, lakini nishashuku kwanza.
Yeah. Okay.
Mi naiona ni kama soft. Ni soft landing yani. Washakupeana, ushapitia mashida ndani ndani huko saa. Wanaiweka tu in the open ndo kwa public ikae ni kama wamekupeana vizuri, lakini
Kuna kitu.
kuna kitu chini ya maji.
Kuzima nikumbusha, mlicheki public service announcement pia nanijo umse mwingine, Ezekiel Mutua. Ojira bado mpaka saizi MCSK wanatuambia do not deal with him, he's not part of MCSK.
Hata kuna vitu pia hajarudisha.
Yeah, si, alikuwa amekataa kurudisha Prado.
Yeah.
Unajua Ezekiel Mutua?
Nilicheki hizo story.
So Ezekiel mnamkuwa mnachukuaje, especially as actors? What did you feel about Ezekiel Mutua and even his time at Kenya Film, na saa hizi, like in general, mnajua nini juu Ezekiel Mutua? Ama nyi mmeanza acting akishatoka film?
Hapana. Ni jina yani tumesikia for long na mi sijaielewa sense yake kuwa hapo.
Hata mi ndo natry kuona venye ametusaidia
Juu all while wasanii wako tu yani ni yeye ujitafutie yako. The moment hata sijuangi Ezekiel anaingilia wapi. Isipo tu I have banned this. Hizo tu ndio zake. Lakini any sensible work kwa ground, mi siwezi sema I've seen or heard anything from anyone directly.
directly. Yeah.
Yeah, so unajua walikuwa wanamuitaga Deputy Jesus, eh?
Yeah. Hiyo Raila ilikuwaga tu dictator when it came to expression.
Yeah, 'cause
So he felt like there's a way Kenyans are supposed to portray themselves artistically. Alikuwa na act ni kama sasa anatry kusafeguard image yetu. Of which si wote ni wahuni. I think ile kitu alikuwa nini famous nao ni vile alisema nishike isichezwe ya Sauti Sol.
Ilianzia hizo enzi kwanza.
Yes.
Yeah, na hata
Of course alikuwa anasaidia vitu zina go viral. Hiyo pia ilikuwaga, it was also a good thing.
yes, because
When he used to talk shit, he would make people more interested in, because I think pia tunapendaga vitu controversial to a certain level.
yeah.
Yeah.
Na pia ni hiyo njaro, ni njaro fulani tu yenye tu bado politicians wanacheza ya kuonyesha hey, discipline nini inafaa hivi. Unajua wazazi wakisikia hivyo wanasema hey, huyu mtu anafanya kazi, lakini the truth ni hakuna, hiyo tu ni diversion.
Yeah.
Because I think he also made Vera's ass big.
Yeah.
Yeah.
Alibongaga juu yake.
See, you guys, alisema isichezwe. And I think hapo ndio
That denta.
we hopped on Vera's ass.
Sasa ilikuwa za
Yeah. But okay. But sasa unafanya tuna digress tu. Did Vera need to add? Because hiyo time ilikuwa natural. Alikuwa need ku add aongeze hizo zote.
Na ilikuwa sawa.
Najua kuzimeniliwa
So unfortunate.
No, it was, yeah, ilikuwa isha to attract, so, but I don't know.
So unfortunate.
Maybe it is ni more audience.
Mi naona unajua kwa
Alikuwa anataka kucater for more audience.
Ama ni ile unaona kama ni kubwa hivi, ni kubwa hivi na niko na
a broader.
A broader audience.
audience.
Yeah.
Nikiona hivi je.
mimi nakwambianga kwa debate yaga nayo shape size.
I'll just say her fan base grew. And
Ati kwa debate ya haga?
Shape me for me nakwanga imetrump over size. So size may ni matter. I matter. Unaona?
I think for a lot of people, I think tukiwa
yeah.
Shape.
very young, si angaliaga size. The older, little older tuna get, tunaanza kunotice ni shape. So kunaweza kuwa na haga ndogo, but ni poa kushinda haga big. Kuna ile haga big jo. Alafu ushachikiki kulikuwa na picha fulani hapo ya Vera Sidika akiwa ocha jo. Amekalia kale ka stool ka ocha. Ni ile haga bado somehow jo ina balance kwa hiyo.
Kwa teni.
Yeah.
Kale ka three leg.
Inaitwa teni.
Yeah.
Yeah. But yeah, so kulikuwa na historia ya umadha wa nini, umadha wa EABL.
EABL.
But yeah, wanasema wakamalizana, Risper's replacement will be subject of a separate announcement. I feel like there's something negative na hii story.
Yes.
Yeah, like why did they need to kutuambia that ameresign? Jua, like
Pia mi naona ni kanjaro. Maybe ni ile design anajua kitu inabidi tumtoe, lakini tumtoe vizuri asiende kama amejam, tumwambie hey, wewe tumekutengenezea, si unaona, so tulia.
Yeah. But hii at least ni poa kushinda ile ingine ile
Right.
Something.
mwambiga if you are advised do not transact on behalf kama Ezekiel unajua ni hizo, he should not transact on behalf of MCSK.
For MCSK.
Yeah, so Ezekiel akikuja kuambia uko na ngoma, ati uko na ngoma mpya, ambiache ujinga, eh.
Hata mtaani. Yeah.
Yeah, but Ezekiel amenibamba sana cause the fact that he's acting like we'd expect him to act. Unajua, like just being an
Hiyo nini ABL naona ikiwa na kauchaka fulani.
ujaka, eh? Yeah.
Cause were we notified of our appointment?
No, that's why I think wametuandikia,
So hii kierere ingine ni ya nini?
Ni mambo mengine ya.
Yeah?
because even before this we didn't know about her.
Cause iko na ill will fulani. Ni kama now everyone now who's going to take umeresign mpaka ikakuwa it's like you are not supposed to resign.
Ah, hii ni ile design.
Ama you did something that forced you to resign. So ikai ni nini, it's uli resign na njia poa.
So
Yeah.
So hii it's an indirect warning to anyone who's willing to.
Associate nayo ama.
Yes. Ni kama mwenye anakuchukua aanzange kudraft post yako ya resignation.
Kaa rada. Ama upige simu tukuambie.
But then on that, inakanika kampuni inajitoa, inajitenga na wewe.
Yeah.
Yeah.
By the time inuke ikwe susa huko peke yako, si unaona si tulimtoka, si hatuko na yeye.
Iko everywhere.
Inakaa hivyo.
But Rose usijali, you rise again, man.
Yeah. Alafu okay, tukitoka hapo kulikuwa na hii story. Kuna udem anaitwa Angela Okutoyi, sijui kama mnamjua.
Yes.
Ah, Angela Okutoyi, Kenya One tennis.
Yes. Udem wa tennis. So hii wiki alitokea akabaki amesema that she's not been getting any financial support. She has to do everything by herself. And it's interesting because when you think of tennis, who do you think of? Is it a Barbie sport ama a ghetto sport?
Babi.
Yo, hapo weird enough last year kuna time hii Wimbledon ni World Cup ya tennis ya watu ilikuwa ina happen hapa Nairobi Club.
Hapo ni babi.
Yes.
Nilipata chance ya kwenda kuinteract nao, hata ndio ilikuwa the first time nimemeet Okutoyi. Na hata nilikuwa naangalia sponsorship around your event.
Yes.
Haina sponsorship at all sana, ni zile tu makampuni za kawaida za sports kaa kina Wilson. Nakumbuka mimi sa nilienda nikidhani nikaa futa unafaa upige shangwe hapo,
Yes.
Nikaambiwa relax, you keep quiet.
Oye, oh, haufai kupiga nduru ati go Okutoyi.
Upigi no.
Umetokea hapo na vuvuzela.
Utafanya, utamtoa character, utafanya concentration yake, unaona?
Oh. Ama ile iko.
Atakuwa hapo.
Sa mnatulia set kisha kelele sasa.
Ndio.
Ndo nika
Oh, that's why vile umesema hivyo nimenikumbusha. That's why ushai notice kuna watu joke around na hizo sounds za tennis. Inakuwaga ni kaa ngono.
Ah.
So sikika,
Mm.
Oh.
Mm. Eh.
then nasikia,
Yeah.
Eh.
yeah!
Yeah.
Eh.
Yeah, hizo,
Kwanza.
Set kikawia unaisikianga hivyo.
Eh.
Yeah. Okay.
Lakini ni sport ya kibabi, hiyo ndo kenye nilikuja kulearn, cause at that time tulikuwa tunajaribu kuinfluence ndo wasee wakam, na unaongelesha msee, msee ako like, ai, tennis courtside tunaenda tu kukaa, unaona?
Eh.
Na wase audience yenye pia nilikuwa nimeinteract nao hapo ni wase wenye walikuwa wamekuja as a family, msee amekuja picnic kuwatch, wameamua kukaa courtside. Siku meet raia mtaani hapo, nilikuwa mi ndo boy wa mtaa pekee.
Wewe umeenda huko na mzinga unashindwa itakuwaje?
Hata cha mzinga walikuwa na open bar yao.
Eh.
Ni form za kibabi, ni form za kibabi, si ati nini.
Oh.
Si ndio sasa unacheki, try kumagine vile mmesema ni ya kibabi afu apati sponsor.
Sip and chill.
Inakuonyesha vile Kenya kuna kwa utiaji.
Yeah.
Sana.
Mm.
Mi na blame kwanza ama mababi wa kwanza wa, cause I think tennis Kenya lazima ukuwe attached to some groups, ndio?
Mm.
Mimi na yeye tushai witness like the training na the gears of it all.
Yes, tuko yeah.
So the fact that ana languish Of which ni poa pia, hao si ati wenye wanafaa kuwa na hiyo responsibility.
Yes.
But the fact that ametokea kulia, 'cause I think I don't know background yake, but unapata watu wengi wenye wana take up nini, the sport itself, not the trainers, because trainers kuna wenye wanakapitia pia as well.
Yes.
Mbaya.
So unapata ni watu wengi, the players wanakuanga ni background inajiweza, but niko sure being kwa ile level yenye ako sahii, being in those major tournaments kama ni Wimbledon, Flushing Meadows, Australian Open or whatever whatever, kuna zile vitu zenye unatakikana kuwa nazo za kukumotivate.
Struggle. True.
So the fact that ashai kwanza win, ashai win before. Hizo doubles ilikuwa ni doubles, yeah, kuna ni Wimbledon, yeah, ilikuwa ni Wimbledon double.
Yeah, kuna vitu amedu na hakuwaipata anyone. I don't know kaa
Kuna
Yes, ilikuwa yeah.
ni hizo. Yeah. Because I don't know kashafinye
I think aliwin set yake doubles or something.
or at least set si ati the whole tournament, yes.
Yes, wakiwa wawili, zenye wanachezanga wawili wawili, set akiwa peke yake.
I remember something like that.
But the fact that when you think of, yeah, ilikuwa ni doubles.
Yeah.
Yes, but the fact that ni mtu mwenye ameexcel kwa sport.
Ilikuwa ITF World Tour title.
ITF,
Yes.
Yes.
Walikuwa paired na dem mwingine. Yes, but they won. So the fact that she put
Damn. Hata hii ni ilikuwa ni jana jo. Ilikuwa ni Angela Okutoyi wins ITF Women's World Tour title. Yes. So Kenya's tennis star clinched the ITF Women's World Tour title after defeating Italy's Martina Colmegna in the final held at Nairobi Parklands Sports. So ili happen hapa. Hii na hii
Hapa hapa.
Paki.
alibaki ameshinda. But pia kuna hiyo ingine ile unasema alikuwa ameshindaga before, eh?
Yes.
Ilikuwa ni hiyo unasema ingine ni doubles ya Wimbledon ama?
I think Angela Okutoyi wins in double something.
Ni ITF.
Yes.
I think it will come up. And tennis is one of the easiest sports, yani ku nini, because you just need a clay court if you don't have grass. The space ni kidogo sana. Hakuna unacheki hizo tu nini, tu tennis courts ni tudogo. It can be in the open, it can be nini, kama hizi za ya Spain, raya zinakuanga hawa lami utanikwa tu kwa jua. But it's something that we can do because we've seen one of our own excel. But tunangojaga like aende maybe I should darts kama David Munyua.
Ndio.
Yes.
Manze.
And then akirudi ndio unampata na nini, amerudishwa amevaa jumper ya a betting company. But the follow up kwanza ya Angela ni inauma because she has proven that she can do it.
Ni star.
Yes.
And years later bado she feels like she's being doubted. And then ukimwona ameswitch allegiance to Bahrain, because Bahrain unajua ikijump on that bandwagon hivyo tuko like, kwa nini anafanyia nini Bahrain?
Yes. Yeah, itakuja na do.
But I think Kenya tunakuanga tumelalisha sana. Sports can be it's a multi-billion dollar industry and you don't need to do much.
Wakenya tuko sawa hapo juu. Hapo juu ndio shida kubwa.
Yes.
Cause ukiangalia kama hiyo story ya darts, si ni raia ilisaidia huo msi. Raia tuko sawa.
Yes.
Hapo hao watu wenye wana move the hizo strings, hao ndio wanatukosea zaidi ya zaidi ya sana.
Because ilikuwa hivi, ukicheck story yake inakuwa ni Angela Okutoyi has achieved significant wins including the 2023 Africa Games singles gold. Jua, making her Kenya's first female champion in 46 years. And her historic 4 titles, singles and doubles, as the 2026 ITF Nairobi W35 event ya majuzi. But pia her past major wins include the 2022 Wimbledon junior doubles title, a major milestone for Kenya tennis.
Yes.
So let's look at it this way. From 2022, 4 years later, hajaipata sponsor. Kenyan companies are full of shit.
Imagine.
They're full of shit.
Kabisa.
Najua, they're full of shit. Like, not everything needs to be about like mass market.
Publicity hivyo.
Safaricom wakisponsor udem, will it even dent anything kwa pockets zao?
No.
Nacheki? Like, they're
Gen
Kweli.
that big.
Z Goliath has more endorsements than Angela
Yeah.
over the years.
Yes.
Because we've seen him, nani, nani, nani.
Is it about
Good for him, but unaona like there are people with individual talent. Na si Clout or anything ama gimmicks.
Yeah.
This is someone mwenye ameput in time, amededicate, and she's not just doing it for herself and her family.
Ni ukweli.
Akienda huko hataitwa ati Angela Okutoyi from Laikipia ama sijui wapi. It will be from Kenya.
Kenya.
So yeah, I will call out also nini, the Kenyan companies, because I think most of them endorse bullshit.
Yes.
Where they can actually put the money, where they can get, even for a good cause, man.
So hiyo ni number one. Cheki, tumebonga juu ya KQ, yani tumebonga juu ya Safaricom.
Yes.
Number two is KQ. Like, what the fuck? She travels to go to these countries.
Yes.
Like, literally, what the fuck? Unacheki?
Mm.
And you're appealing to this upmarket, whatever, people who can spend money. Why not sponsor her? Not everything has to be, kitu moja nikatiaga na Kenya ni kila kitu lazima ikue sold to a mass market. And if someone appeals to a niche, wana feel like, you know what, we can't mess with this person.
Yeah, true.
But the name Angela Okutoyi is as big as a lot of names hapa Kenya.
Yes.
Nakumbuka even the first time Omanyala alianza kukimbia 100 meters, tulikuwa like, this is bullshit, a Kenyan has never done this before.
Yeah.
Saizi everyone akisikia jina Omanyala and understand what Omanyala is. The same thing, at some point itakuwa everyone akisikia jina Okutoyi, 'cause kumbuka saizi ukienda ocha uuliza watu juu ya Serena Williams na Venus, wanajua.
Mm.
So that means that since wasa wanajua hivo, wanaweza jua pia juu ya Okutoyi. So it's very sad that she need, but sasa after a complaint, sasa ndio ikakuwa that all of a sudden sasa that nini ilikuwa ni Sports CS Salim Mvurya has promised financial support to tennis champion Angela Okutoyi, who had appealed for sponsorship ahead of her May tournament.
Yes.
So ajagava ubongaga shit, so before it actually happens.
Ukiona by the time anaongea hizi vitu zote, like all the transport alikuwa anatumia, do zote, accommodation na nini, ilikuwa maybe from an organization that's funding her, maybe can be even abroad. Si kama era ya darts
Yes.
Yeah.
championship zilikuwa hapa Kenya, like Africa Championships, eh?
Yeah.
Yes.
He won akiwa hapa Kenya, ni Nyayo. So the nini, he was competing in a government facility, sport facility. They know hakuwa hata na tiketi ya kuishia.
Mhm.
Yeah.
Ni fanatics wa huko huwa dart enthusiasts wakamtumia nini jo, wakamwambia, "Come, hii organization yetu, it will cater for you."
Ni Mamorio. Yeah. Ganja flight.
So sisi tunaamka, jamaa ameshoot darts huko, amewin, now kila mtu anataka kumclaim.
Ndio.
But he was asked, like, "Do you feel let down?" And he, of course, he was very political about it, and I understand. Akasema, "I'm sure from now moving forward we'll have good relation."
Yes.
So I would say hizo trip zote zenye Angela ameenda, if Kenya, kama amerepresent Kenya at any event out of sijui organizations money and not Kenya nini, they should backtrack.
Mhm.
Yes.
Yeah.
Waseme yes, that's the only way we can do it.
Yes. So, but good luck to Angela Okutoyi.
Not the best.
Yeah.
And I think she's ameput a spotlight on Kenya. Kenya, we are full of shit. Yeah, because kumbuka pia Yego pia nini what happened.
Yeah.
Najua, like, there are all these sports that Kenyans can participate in, but it's going to take these organizations, the big organizations, the Safaricoms especially. KQ, we can argue to say it's a loss-making operation. So of course they have enough headache, sindio? But something like Safaricom has so much money. Najua bado bundles zetu zina expire, alafu anakwambia you have the next 30 minutes to kwenda huko na hiyo 30 minutes yako, unacheki?
Yeah.
Yeah.
But hiyo pesa yote wanamake kutoka kwetu, they should at least hivo. That's number one. Number two, hizi betting companies, yes, let's tax you even more.
You should bet on her.
Isi so far hizi raia bado zinataxiwa 50 na hazijaifunga biashara.
Yeah.
Yeah, like, but haifai kufika level demkaa huyu anatokea kusema, "Oh, this has not happened, this has not happened." Plus you people, you have money, najua. Let it be sponsor. Even kama mnafikiria mtapata a return on your investment, just make sure every time ana travel kuna wase wa news wako around hapo wale wana capture akienda, akirudi, wanafuatilia story yake akiwa huko, akiwa hizo countries amevaa maybe kitu imeandikwa Safaricom, you understand?
PR safi tu.
It should not even need the government of Kenya kufanya hivyo. But talking of the government of Kenya, wacha tubonge politics kidogo. So of course mnadu Like a musical.
Yeah.
So hii musical ni, acha nicheki jo, ni inaitwa The Matatu Musical, and hii itakuwa ni a political satire of Kenya's history.
Yes.
So tunaanza from which year? Which year of Kenya's history are we starting?
1990, 1960, immediately to independent tulikuwa handed over the country.
Independence. Okay, alafu inaendelea mpaka?
Juzi tu Gen Z wakistrike.
Oh damn, that's interesting.
Okay.
Yeah.
So madere wanabadilika kadhaa, eh?
Exactly.
Oh.
Madere wana symbolize hiyo aspect ya leadership.
Yeah, Madere ndio the president, some of the leadership, and the mat is the country now.
Yes.
Na Donda ni vice president.
Yes.
Sa Donda.
But then Donda ni angle tofauti, 'cause mi personally vile nimeanalyze hiyo script, Donda ana represent voice. Yeah, ni ka voice yetu kai hapa venye tuko kai iko nini. Ni ule wale tu raia wanaweza kuwa mtaani wako na content kuhusu politics na governor, way of life tu, so wanachanuanga wasee tu.
Okay.
Wanachanua wasee, huo ndo tout sasa.
Ni people's watchman.
Kitu kaa hiyo.
Somewhere. Okay.
Ni kama mzae amelive all through that life. Sasa anakuja kuwa show hii story. Akiwa saa youth man.
Okay, alafu pana chiki, the executive producer ni Njeri Mwangi. Uni Njeri Mwangi moja, ule Njeri Boni Mwangi.
Yes, the one and only.
Yeah.
Ah, okay.
Ah, all right.
Ati
Yeah.
Tunajua Boni, tunajua tukicheki tu Njeri tunajua Boni.
Yes, of course, of course, of course.
Okay. Alafu pia writer producer ni George Nderito.
Nderitu Ndech.
Ndech.
Yes.
Okay. So hii nini, so mmekuwa mkirehearse for how long?
From November 18th. Actually tulifaa tuanze from November ikianza huko madate 7 8. But saa challenges kiasi ikabidi tuipick from 18th.
Yeah. Alafu nini, what sort of show should Kenyans expect wakikuja? Like politically, what one expect show gani? A very reserved show, ama is it a show that pushes everything to the edge, that's bordering on mnafaa kuarestiwa mkitoka stage? Like, what sort of show should Kenyans expect?
First it's a family show.
Oh, okay.
So hadi wakidi wanaweza kuja. It's easy. Wanaweza learn a lot kuhusu what has happened all through.
Yes.
Then there is more of music, unajua, whereby the music is taking more of the dialogue, because ni musical na dance.
Yes.
So what watu wanaweza expect ni utatoka hapo ukiwa umeunderstand na utaenjoy.
So tukibonga juu ya musical, what sort of music is it? Original music? Is it pia renditions za music that's out there already? Akina Maandamano, maandamano, akina Tujiangalie, like what sort of music are we talking about? Is it original score ama it's renditions pia?
Kuna originals, but again kuna zenye tumeborrow for the sake of tuko familiarize na wase wenye wanakaa mpya kucheki.
Okay.
Yeah.
Na kuna kitu kwa nataka kusema before?
Kuna kitu ulikuwa unaongelea ni kanya hapo before hiyo?
So the family show, it being a family show and
Yeah, one thing yenye pia nilikuwa nataka kuongezea ni Wakenya wakiweza kukamia show, Kenya wanaweza expect ni show yenye ni thought, ina provoke thought line ya msee kabisa, 'cause vitu mob hazijakuwa put in the open kabisa, but again tena ukishafikiria ndo beauty ya literature.
Okay.
Then ukikaa kidogo unafikiria uko like, ah, by the way, 'cause hata ndo ufikiria msee kupiga story ya Kenya kama art, by the time huo msee anatoka hapo ana realize, ah, so ongelelea hata matatu culture ni culture ya Wakenya hiyo ya defiance.
Yeah, 'cause ikikam to matatu culture inakuwaga chaotic, and I think pia Kenya to a certain level iko chaotic sana.
Chaotic sana. Exactly, niyo symbolism tu.
Haifuatagi sheria. And talking of matatu, sijui kama mmekuwa mkicheki kitu imekuwa ikihappen, ile NTSA wameanzisha hii kitu ile ukirecord ma3 ikimisbehave, unarecord ma3 ikimisbehave, wanachukua number plate alafu wanatafuta ule dere wanapelekwa jo kuduishwa exam, na exam anafanyishwa 'cause of course anaweza drive ya kalamu.
Ah.
Hizi raya ufail karibu zote jo.
Ya kalamu.
Yeah, wamekuwa kidu
Oh, wamekuwa kidu hivyo?
Wala.
hivyo jo.
Yeah.
So iko like the driver is taking his test Unacheki raia imepigwa picha.
Yeah.
Alafu hapo mwisho, the driver has failed his test, so license inakuwa suspended.
Because most of them actually ni zile za, of course una learn kudrive na nda ya mtaa. Ama wewe ulikuwa nini, wewe ulikuwa donda, alafu unaachiwa squadi,
Anko.
Squadi.
yeah, nini, by the time umelearn and then somehow they get this nini,
Nachukua shilingi zako mbili, unaambiwa kuja nikuonyeshe.
somehow they get this driver's license, eh?
Yes.
Without, because they can drive actually, yes, they can drive nini, they can nini, but maybe there's that hiyo kitu wana skippingi ya ni aje, there are other, hii barabara si yenu pekee, like hizo rules.
Yeah.
So I think they get the license before the rules, because the rules wanajua ni aje, so long as tuko na so ya ukarao kwa hii sport na hii ingine, that's the rule. I can
Yes.
Bas.
use any road nenye nataka, ama I can switch lane na nini, niko na permit, mi nimelipia barabara. Unajua saa sisi hatujalipia, so una try, yes.
Hivyo hivyo umesema hivyo. Before uendelee, hivyo tu umesema ni the exact thing yenye tunasema udere wa hii matatu yetu sasa, hii matatu musical. Ako na hiyo license, so I'll do whatever. Haimaanishi amepata legitly hiyo license ama ako sawa kudrive.
Yes.
Yes.
Hivyo hivyo, hiyo ndio saa tunashow hiyo story.
Oh, hayuko sawa kudrive nchi.
Yeah. 'Cause wamekuwa kidu hiyo story like nini za NTSA. So kulikuwa na moja mpaka ni school bus jo, school bus. So hiyo lakini haikushikwa number plate. School bus inaenda hivi alafu inapiga tu corner place haifai kupiga. Unajua kuwa umebeba watoi, there needs to be a certain level of nini, yeah. So kwa hii play yenyu kuna watoi ndani ya hiyo gari ama ni raya tu za kawaida?
Care.
Kuna watoi, kuna watoi. Lakini watoi,
Yeah, yes, I understand, eh?
Right, right.
Yeah. Alafu so I think so far Kenya imekuwa na madere wangapi? Madere watano. So pia hii yenyu, the whole play kuna madere watano?
Yeah. No. Where wacha tusi preempt. Wacha tusi preempt.
Yeah. Okay.
Tafika
Yeah, but na feel tu tumekuwa na madereka watano hata
madere ni watano.
Okay.
Lakini hatutawaambia.
Watu wakuja one play. So play ni from 20
22nd to 28th.
22nd, 28th, eh? Na zote ziko KNT?
Ehe. Zote tu ziko KNT.
Okay. Wasa wakiwa grab tickets, man. Let's support Kenya's theater.
22nd to 28th. Yes. Tuingie kwa mat, si ndio?
And won't.
Tuingie kwa matatu. Alafu Kenya nini? Hiyo Kenya National Theatre saizi inakaa vizuri sana.
Yes.
Najua.
I think tulikuwa event ya kwanza hii mwaka huko.
Yeah, tulikuwa event ya kwanza 4th January.
4th Jan. Kulikuwa na boys wetu walikuwa na,
This year.
Yes.
yes.
Na nyi mlicheki before irenovatiwe?
I think we've not been there.
Yes, of course. Yeah, tulicheki kitambo sana.
You've been there?
Before renovate kitambo.
Ulicheki venye ilikuwa inakaa?
Yes, of course.
Ndo wababu aseme sijui wametoa kitu kaa 100 and sijui 60, ilikuwa 8 ama siko sure.
Wamefunga.
But shida ni how I maintain.
A lot of money.
I'm sorry kupreempt your part, but how I maintain.
Yeah, imaintain.
Because nakumbuka nikiangalia viti naona hiyo jasho. Najua. Na hiyo jasho, those are things that need to be dealt with. Like every time after every show, we need to create employment.
Immediately after every event. Yeah.
So after every show kunafaa kuwa na watu wanakaa wana
Yes.
Huduma usafi.
steam hizo nini, wanatoa hiyo sweat.
Yes.
So kuna hizo ma black spots, but viti bado ziko sawa, si ndio?
Yeah.
The theater looks really good, the sound was really good even for performances, because sisi vile tulienda hapo kina DNA walikuwa na perform.
Lighting was good as well.
Kuna ule dem alikuwa anaitwa,
A light fiti sana. Light fiti sound.
kuna dem sijui anaitwa ni Mudhaa kama nani, alikuwa na perform.
Mdaka the musician.
Yes.
Yes.
Yeah, namezea.
Yeah, aliperform.
Very, very talented. Jamaa fulani pia perform Billy.
Yeah, Billy. I think ni Billy, yes.
Billy Black.
Yeah.
Aliperform ngoma ingine.
Tamu sana.
Damn, ilikuwa kali sana.
Noma, noma, noma.
Alafu pia hapo KNT kitu interesting ni nilionyesha sijui kwa musicals, kuna mpaka chini ya stage kuna place wasanii za jificha, si
Se
Set.
ndio?
kapit fulani ka orchestra.
Oh, nyie mnaweza jificha hapo nyi? Nyi kwa hii yenyu hakuna hiyo?
Oh, kuna hiyo pit ya
Hiyo kwa
Ipo, ipo, ipo.
orchestra.
professional setup hiyo shimo inakuanga ni pit ya nini? Orchestra. Ukifanya musical.
Oh, by the way, tuko na Chris.
Oh, ni orchestra.
So inafunguliwa.
Tuko na Chris Adwar, our musical director hapo, mbaya sana.
Oh, okay.
So expect music ni live, by the way. Band, kila kitu, not instrumentals nini. So
Oh, okay, not see playback.
Ah,
Okay.
No, no, no.
hapana.
Oh, okay.
But hata
No.
That's
ukiongelea watu hii, one thing yenye tena itaenda kubamba wa Kenya, I hope, Ni kwa sababu nasikianga wasi wengi wakicomplaining tu mamovie ama mashow ni actors same, actors same. Hii ni show yenye iko na actors new na wote ni watu hii like wamechukua bracket ya tuseme kuanzia immediately after high school 19 hapo 18 hadi around 28 30.
18 hapo. 18 to 30.
Oh, okay.
So ni watu hii wenye wanafanya iko na energy mbaya sana.
Yeah, niza jo jasema 34. Yeah, alikuwa amengoja jo iko zile za I'm youth.
Eh?
Yeah. Oh.
I'm in my youth sunset days, eh?
Yeah.
Yes.
But still talking of politics, of course, UG ilikuwa na elections. By the time tunashoot hapa hatujui results, lakini bado tunajua results. Nani ameshinda UG? By the time tunashoot ni Friday, but we know the results. Nani ameshinda?
The one and only.
Yeah, ndio limsave.
Yeah. M7. But mlicheki jo kuna pali kuonyesha alikuwa na vote kwa basin.
Mm. Yeah, man, alikuwa kwa chuo gani chuo?
Basin ya kuoga jo.
Eh, alikuwa anashindwa anafanya nini? I thought alikuwa anaoga mkono cause unajua amekuwa very
Mgonjwa mgonjwa. Ish.
amekaa like a quarantined life, eh?
Yes.
Hata mkibonga naye ako na space ana keep, ako na mask. So mi I thought anaoga mkono.
Besheni ya kusani.
Yeah.
I vote with clean hands. So
Yeah.
mina then nikaona amechukua pepa jo, nikashindwa hata hakuna booth.
Ai, ai, ya. Juu
Unajua?
Ballot box hivyo.
anajua.
Yeah, hakuna booth.
Ni
Is that eh?
Alafu kitu ilikuwa interesting ni ukiwatch the actual video itself, ni kama bodyguard akikuja na mfukuza, ni kama yeye mwenyewe ni kama hata ajivoti hicho, ila yeye kaijivoti.
Yeah.
Toka, toka.
Naambia toka hapa, ni kura yangu ni siri yangu.
Mm.
Songa huko.
Inafukuza bodyguard. So unaje fukuzaje bodyguard na tunajua kila kitu na vote ni NRM.
Yeah.
Kusi atajivotia yeye mwenyewe kama NRM, avotie everyone else as NRM.
Yeah. Mm.
But I think this is a musical ya Uganda ya nini
Mm.
Inaweza kuwa noma sana.
inaweza kuwa very interesting.
Mm.
Wanaweza
Yeah.
One driver all through for
ule kadere
Mm.
years.
alikatalia gari.
See, inaweza kuwa huko mbele, inaweza kuwa ni kama ni squad. Huko mbele kulikuwa na makuu kibao.
Mm.
Unajua hivyo, like UG imekuwa na I think even more presidents than Kenya. Because
Kulikuwa na
Zile
tufikiria Milton
Obote,
enzi.
Obote, Idi Amin,
Idi Amin.
Idi.
nani tena huku mbele? I think kulikuwa na wengine ama ni wawili tu.
No, why kulikuwa na raya fulani yenye iliendanga exile.
I guess ni
Ilikuwa inaitwa something of something Baganda or something, yeah.
Ochu.
Yeah.
Waliendanga exile jo.
Acha tuangalie Uganda president since independent.
Then kaka yes. Kuna raya ilienda exile. Wacha na nani? Wacha Idi.
Yes.
Kuna raya fulani hapo.
Okay. So ni hawa.
Mm.
Uganda president since independence in 1962 include Edward Mutesa II.
Yes. Hiyo raya.
Alafu apart from Edward Mutesa II kuna Milton Obote.
Mm.
Milton Obote alikuwa president mara mbili. Apart from yeye kuna Idi Amin. Apart from Idi Amin kuna Yusuf Lule. Yusuf Lule kuna Godfrey Binaisa.
Yeah.
Alafu kuna Paulo Muwanga.
Wacha jokes.
Alafu then kuna Tito Okello. Hii TZ imekuwa nini?
Hizo raya ziko wapi?
Hiyo country ilikuwa gani hivyo?
ala Uganda moja.
Sina kwambia ilikuwa ni squad jo. Wewe unafikisha tao.
Ni guerrilla warfare.
Hiyo story yenyewe ilikuwa ni squad jo. Unaifikisha tao na mboye shuka jo.
Squad.
Shuka, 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 shuka.
Ay, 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 ay. Au basi walikuwa
Saa zingine unashikishwa katikati ya baro jo. Uko mnaishia Kariobangi unashikishwa Mathare. Naambiwa cho ujinga.
Umechizi.
Wewe umechizi.
au basi walikuwa zile 2 hours za nani za Uchuka.
Pankra, ochu.
2 hours zile time walikuwa urezo, tushachukua hii
Ilikuwa hivyo.
Eh.
type. But then tunaongelea pia hiyo story.
Mm.
Hiyo ya kuu ya Kenya. Na kuna fight hapo hiyo fulani noma noma sana.
Kwa hiyo stage.
Okay. Na ni interesting.
Instead, hiyo fight ni dance. But then, our director anaitwa wa dance anaitwa Neema.
Mhm.
Very sick, very international.
Mm.
Mi body haikuwa ina move nikijoin sahi.
Mm. 'Cause mkuja hapa I think tukiset up nilisikia mkibonga mkasema the rehearsal ya leo mmekimbizwa. I think ni Jack alikuwa anaambia, hey, leo mmepitishwa kazi.
Being fit.
So ni what kind do you go to the gym, fitness training yenu ni?
No, no. Ni yoga space, yoga.
Because you have to do movements and sing at the same time.
Imagine man, itakuwa yani, mkuje tu.
Okay.
Yeah.
So tuna dance, tunakimbia, yoga, stretches, there's a lot involved.
Mm.
So the show unaweza expect hiyo energy tumeput in tukibring, hiyo ndio tunawapatia.
Mm. Mm. Mmerehearse for how long?
Since November.
Since November.
November 18th.
November, yeah.
Around 7 weeks.
So that's close to 2 months.
Okay.
Yes.
Damn.
Yeah.
Okay.
Lakini we mwenyewe unasema umeona hiyo progress, yes, kuanzia hiyo time mpaka saizi. Like hivyo moves and what.
Oh, man,
Kuzima nikumbusha majuzi kuna plane nilikuwa nimeenda ya huyu dem anaitwa nani?
Nyoka.
Jokafi Macharia. Oof.
Oh yeah.
Ah, Index One.
Index
Yeah.
Yeah.
Ah, crazy, yeah.
That show was crazy, man.
Amazing.
That show was crazy.
Well rehearsed. Proper.
Amazing.
Ilikuwa poa sana.
Kwa hiyo polling station mwafu niliona returning officer akicount votes. As in hata hakuna place anasoma. Anasema Yoweri Kaguta 538, at the others 0.
Yeah.
Yeah, hivyo tu. Hakuna place anasoma. It's like
Amecram.
ni kama ameambiwa aseme hivyo.
Imenikumbusha
Unaonanga Kenya before nini inakuanga wasio wako hapo na masimu nini nini nini.
Siku hizi hata mareturning unapigwa.
Agents ako by the time returning officer ana announce, agent wako anakuanga na the final tally because you are allowed, Kenya, you are allowed to take photos and send them to your command center in real time. Ile imesimama hapo inasema 538, the rest 0.
Zero.
Yeah.
Ni kama
Yeah, si waga wametulia. How comes a whole polling station hakuna msee aliamua ni aje, acha nikufe na ira ingine?
Hiyo iko commanded. Ni kama director yetu, big up Gilbert Lukalia. Huyo ako tu hivyo straight. As in, akisema amesema, so it has to be that way. Kuwa umesoma script hujasoma, nimekuambia useme hiyo, we you are done, it's done.
Ni mkoloni.
Ni mkoloni fulani hapo wetu.
Ah, na inafaa kuwa hivyo. I think kitu kama hiyo I need any space for bullshit.
Yeah.
True.
True.
Because watu wakilipa pesa yao, I always feel like people have to get what they paid for.
To get yes.
Yeah.
Yeah.
And it's up to our director and whatever to make sure that that happens. Yes. But still, I think this is still a political story. Kuna hii video iko ina go round. So hii video inasemekana ili happen maside za Nandi Hills. So ikiwa maside za Nandi Hills, ilikuwa ni, I think, professor alikuwa ameandika "Disturbing video from Nandi Hills shows police officers assaulting youths who are simply playing pool. After kwani the youths complied with every instruction, yet they were still beaten. What was the offense?" So hii kitu inaonyesha like mayouth walikuwa pahali in Nandi Hills, alafu yeah, mambanga wakaingia, alafu kuingia tu hivi unachekiwa, so wameshtuka, watu wameweka pool chini 'cause I guess walikuwa naambua hivyo. Alafu unachekiwa wamenyang'anywa pool sticks, wakaambiwa pigeni magoti. And hii ni, I think, ni ukoloni mambo leo.
Nyorosho.
Ndivyo, hii ni ukoloni mambo leo, 'cause like why, kwa nini tunapiga magoti juko tunacheza pool even if it's late at night? So nyi mkicheki video, like, what comes to your mind?
Ina give suppression. Mi nafeel kuna ka suppression kana happen chini ya maji, especially towards my youth.
Yes, ni kuprove yani ya we are in charge, so mjitayarishe, yani kitu kama hiyo ya we are installing this in you. Ukiona hii uniform at any time, we dark, dark, fear, ogopa.
Fear. Fear.
Yes, so ukiwatch the video, of course nacheki ama boy wali hiyo pahali wamelala, alafu at some point utacheki wanaanza kuchapwa. And I think this to me was interesting in a lot of ways. It was interesting because it shows you how ushai notice because of tribes hujidanganya tuko kwa serikali, sindio? Maboi wa Nandi Hills ukiwauliza, ungewambia under a Ruto presidency kuna siku ataka mkupigwa, unajua angekuwa zile za z tuko kwa serikali. But kile wanasahau ni, yeah, like politicians watakagi, the only time politicians watanida maboy kwa sababu ni maboy watapigia Ruto kura, sindio?
Usipull your shit.
Yeah.
Chikilo ananyoroshwa jo.
Yeah.
Like it's
Not a dance kwa lori.
I think mavijana wamepitia throughout previous nini regimes, eh? 'Cause I don't know, I think wakiona tu mmekaa tu pamoja, mnabanja story na nini, mmekaa tu mtaani, either mko base ya muguka, si muguka ni legal.
Yeah.
Na ni legal, eh.
Ni legal. Base za movies kama zenye mlikuwa mna watch za Kihindi. Mi nakumbuka tulikuwa tunatolewa na headman, these village elders, anaandika list na mko, ni Sunday movie, wameandika hapo 5 bob for Rambo, 5 bob for kids.
Afro.
Monday parade kuna list juu.
Yes.
Cause mliwatch movie saa 9 za mchana. Na ilikuwanga ni wow.
Ilikuwa ngori.
Kuanga ni wow. So I'm there like, if you're not supposed to be seen uko nje, like in areas that are,
Ni public recreational.
areas that are, you are permitted to, si ati kuna restrictions when it comes to age, then where are you supposed to enjoy your childhood? Just within your confines. So unaona imepasiwa down, like mkitaka nini, mkitaka kuchukua do kwa mavijana, attack those areas. And that is why unapata area ka nini, games kama pool na dart hazikuangi zinachukuliwangwa ni za wahuni.
Yes.
Zinakuanga discouraged mpaka wazazi wanajua if you're found in those dens, then wewe ni kama umeanza kupotea.
We ushapotea. Ni same thing na keg.
I'm sure kuna pia do pia waga involved hapo. You've been in pool, I think sasa maybe wanachukulia ka gambling, I don't know.
But still nataka ni gambling.
The same thing na keg.
Unajua we are adults, man. Like for you to kuingia hapo na kutuchapa kaa watoi.
Yeah, shouldn't be allowed.
Unajua that's another thing that happens. Like, why are you beating me like a child? And number two, you're not even supposed to beat a child. Nacheki kuna story fulani ilicover ya kibuda kilichapa mtoi wake on the 31st of December mpaka mtoi akadedi jo. Alafu unajua crime ya mtoi ilikuwa nini? Alikuwa ameenda kucheki madhake, biological mother, kuzio na step mother yake. Mtoi ile ilipigwa mpaka akadedi jo. So hata historia ya kupiga watoi inafaa kuisha. You understand? I think as a society we have to reach a level where we stop thinking that violence is a solution.
True.
And when teachers beat students kwa class, yes, it shows violence is a solution. When parents beat kids at home, inaonyesha violence is a solution. So we grow up knowing violence is a solution, that if you're in a position of authority, you should always use violence.
True.
And that's why makarao wanafeelingi like they're in a position of authority, sindio? And what do they do? They use violence. So we have a very violent society.
True.
Hatujuagi. Musa magawa Kenya tukipatiwa gun, nachikile US wasapiga na risasi, si tukipatiwa gun inaweza kuwa wasi.
Zitaanguka huko.
Tunaweza angushana jo. 'Cause tunajuaga that's the only way, violence. Hatuwezi reason out tukidisagree na wewe.
But ni funny.
Walai, na ni ukweli inaanza tukiwa watoi. Juu hata tukiwa watoi mi kuna time nishaona mkoro fulani. Unakumbuka leo tukikaa nikikwambia asubuhi nimecheki watoi wanapelekwa chuo ma 6 na mi mwenyewe hata sina nguvu ya kwenda rehearsal 6. Nikakuuliza mtoi anaenda wapi 6?
Manze. Kumaanisha aliamka hata 5.
Unacheki hiyo asubuhi kuna mkoro mwenye nimesikia amepasha mtoi 6 hapo, nashangaa hiyo hasira imetoka wapi already 6 ushakosana na mtoi. Unaona? So una realize tu ni trauma yenye kila mtu ako nayo since akuwe utotoni. Relationships zenye tuko nazo ka as a country ni hierarchical. Ni kama mzazi anataka tu mpende juu yeye ni mzazi, si ati hata juu mshaikuwa mabeshte au nini.
Anafanya uzazi vizuri.
Ni hierarchical. From there unaona ina trickle down kwa mse kama sanse, ye pia ana feel relationship yako na yeye ni hierarchical, adhani hata unaweza muokolea ye akiwa kwa ngori.
Yeah. So tunakuwaga na hiyo culture ya violence na ni tricky sana. But vile umebonga juu ya chuo imeniremind kitu moja. Kuna a certain very interesting debate Gachagua alianzisha. Ile alikuwa anabonga juu ya watu hii kuitwa day school, alafu mtu yeye anaitwa kwa day school iko very far. Nacheki. And hata history ya national schools, I think if you were to look at it in another way, na hii inaenda kukatia, kuna boy fulani tangu Alex Macharia waga yura waga inangoja tu kuzusha. Because saizi naenda kutumia states kama example. States waga na kitu inaitwa school district. Aje hivyo? So school district ya states humaanishaga ile place unaishi, that's the only place your kid can go to school, unless ni private school.
Yeah.
But ikiwa ni public schools where you pay your taxes, that's where your kid can go. And ukibonga juu ya history ya watu hii kuamka mapema hivyo, wanamkaga mapema because they are going far. And I think this would be something that's much easier for counties za nje ya Nairobi kutry kuimplement this school district thing, where tuanze na primary level, nacheki ikue, because that's going to force, yes, to nini schools.
Yes. Counties to
Waamke.
So ikue, if you come from this village and this other village, your kids can only go to these schools. If you come from this village and this village, your kids can only go to these schools. What's that going to do is, at some point parents wakiona hii village ingine inatengenezwa mashule, inatengenezwa nini, na hii village yao kuna kitu inatengenezwa, they'll demand for more.
They'll ask,
Yeah.
Nacheki.
hey, yo, what's up?
But as long as tunaweza do all this other nonsense. Mi nilikuwa naishi Eastleigh, na nilikuwa naenda chuo wapi?
Kibich.
Nilikuwa naenda chuo Kibich.
Unacheki Eastleigh hakuna shule yote ilikuwa ina compete na Olympic Estate, hakuna, and that's wrong. Nacheki mse kama Jua, I think alikuwa naishi Calif, anaenda Buru Shepherds Junior. Unacheki, that's a problem. So sometimes the messenger might be someone we don't like. Unajua, like Gachagua. Unajua Gachagua rubs people the wrong way, and maybe he didn't explain it in a more whatever, but I feel your story ya school district wasoenda mpaka jela states. So tuseme mi naishi Lang'ata, sindio? Nipeleke mtoi wangu chuo Kiambu, area ya kina Ian, na Ian amekula moto na mimi na niripoti kwa makarao, mi nakujiwa, napelekwa jela juu nilipeleka mtoi wangu, nilidanganyana. Unacheki? And I think with that tunaweza kilio kitu unasema hiyo watoi kuamka mapema, because the fact that the kids will be around shule yao means they don't have to wake up in the wee hours of the morning and what.
Yeah.
So maybe that's something we need to look at. Unajua, like we can hate the messenger, but we should not
Kweli.
But yes,
hate the message.
The message.
because wanajuanga like so long as kids wamepass shule do not belong to me.
Yes.
Si mnaenda Alliance, si mnaenda Starch, si mnaenda Lenana Maranda, Friends School.
Anafungana na wewe.
So it's not responsibility yangu eza. So unaangalia tu so long as umejenga tu chuo ama umeweka renovation and stuff, quality of education is still down.
Yes.
Unaona, kauliza wase wengi nini like magavana wengi, how many students huenda chuo nini, maybe they have them on paper but they do not care. So I think what you're saying can actually improve the quality, because sasa now hakuna gavana atataka atakuwa judged on how level of education
Area yake.
Pia si kitambo
in your county iko aje.
watoi wamededi kwa mashule. Kuna time watoi wengi sana, wengi wengi wamededi shule.
Yeah.
Watoi wadogo, either sijui building imecollapse, sijui nini.
Lang'ata moto.
Ai.
Yeah, so hiyo story ya school districts is quite interesting, because another thing that has been happening ni kuna huu buda anaitwa nani jo, Willis Otieno, Pikipiki Ponki, mnajua ule lawyer, amekuwa akitandika ma MP jo. So especially kuna huyu MP anaitwa Atandi. So allegedly Atandi ndio alireplace Ndindi Nyoro. Naga Dede kuna vile alikuwa na create umechiki kama hii wiki ameannounce that all and see, all
Lunch na
Chapo.
nini fee za day zitakuwa ni 500 bob.
punch.
Unajua hivyo?
Punch.
Punch.
Yes. So after aseme hivyo, of course, nini, so msalim replace ni Atandi. So in the process nane nauliza like, sawa mko mnasema Dende anatengeneza hizi chuo juu he's the head of your budget committee, what are you doing as Atandi? Because hizi machuo za Atandi jo buda jo zinachoma kuchoma jo. Kuna moja inaitwa God jo.
Zinakaa ngodha zimetoboka.
Kuna moja inaitwa God Kwach. God Kwach ni kama mlima ya Kwach, eh?
Yeah. Okay.
Iko masai za Nyatike jo. Ukiona maclasses za matofari, hata mlango haijatengenezwa shape ya mlango, ni kama matofari ziliisha jo.
Hapana.
Ni entrance.
Mlango iko na shape, eh.
Ili si mlango, ni entrance.
Yes.
Bomolewa kishimo.
Mlango iko nini? Hiyo iko sijui Nyatike. Alafu ikakuwa ni kuna place alikuwa ameandika this is the current state of classrooms at Bading High School South Eastward Alego Usonga. Alafu na cheki jo.
Bare.
Choo ni zile choo, cheki jo, zile za mabati. Ushaiangaliaga choo kwa nini? Unaangalia picha yake through
Na hii Barding perform pia.
you perform, eh? Oh, okay. But choo inakaa ni kama unaweza inusa jo through Twitter jo. But sasa kitu ilikuwa interesting ni in the process,
Ujaka.
choo iko na ujaka jo.
Yeah.
Alafu in the process pia one of the things alipost, ni bridge fulani jo. Kuna bridge iko Nyatike sub county masaid za nini, cheki jo, ni bridge ya mbao na mpaka ndai zinapita juu.
Watu wanasafiri.
Unajua bridge ya mbao jo haifai kutumika na ndai. Unajua hivyo? Like it's just a matter of time, because mbao usikumbuke usahau ni organic, so inaendelea kuoza.
Itaozaoza tu.
Alafu the more inaoza, alafu unacheki kuna matri imepita, matri unajua imebeba watu, kuna ka probox kanapita, nicheki hata kuna msee anapita hapo na Prado jo. Yenyewe jo wa Kenya hatujipendi jo.
There's this photo of a famous photo ya nani akicast his vote during the 2022 general elections.
Yeah.
Ruto shows up in a G-Wagon.
At Koilel Primary School.
Ni zile za matope zile.
Guy, jo, hata roof.
Alafu unashangaa ni watu hawaoni ama ni aje, unajua?
Eh? Ah, do you know you're supposed to feel some shame, eh? That's him arriving, eh? Hata chuo yenyewe haina fence poa.
Si ndio tunafaa tu feel shame sisi.
Eh?
Juu yeye ana feel shame na ako kwa wagon.
Naweza mshauri msee jo.
Yeye ako kwa wagon, hawezi feel shame.
He's the G.
Yeah. Is it?
He puts the G in the wagon, eh?
He can't feel shame.
Yeah, I've not gone into details on how Koilel looks like, eh?
Yes.
But if the level of corruption in this country, and sometimes just try to hide shame. Like, well,
Oh, hiyo lakini unajua, izeni joko mafans wa iko nini si G-Wagon nini Ineos ila inaitwa nani jo?
or whatever, nizo nini?
Hiyo ni nachoma kuchoma jo. But ni gari ni pesa mob.
Ninios.
Ni pesa mingi jo. Ni ile Ineos kama ile ya nani jo.
Ya nani?
Ya ule boy, no human is limited. Hiyo msijali, ikikame to such cars we are limited, but don't but yeah, I understand what you mean.
Eh. Okay.
Like it's shameful.
For being theatrical ni Jiwaga.
Hiyo gari akiuza hiyo gari anaweza watengenezea a state of the art school.
Eh. Of course.
Kumbuka ile shule nani boy anaitwa
Yes.
Complex.
nani alitengeneza, anaitwa nani?
Eriko.
Wacha Eriko, kuna boy alitengeneza chuo. Huyu boy alidedi, Ken Okoth. Msa wa Kibra alitengeneza Gambagathi High.
Yeah.
Ilikuwa like a perfect school basically. Yeah, nacheki hicho. Yeah. But yeah, tukimalizia wacha tu remind wase kuna play inakuja.
Okay.
The play ni the Matatu Musical. Itakuwa ikigo down at the Kenya National Theatre. This is from to the 22nd.
Yes, sir.
22nd itakuwa, this is a Thursday, ama?
This Thursday, yeah.
Thursday, yeah.
Yeah, oh, need this coming Thursday.
Coming Thursday. Yeah.
Okay. So the show starts at 7 p.m. There's one show. Then there's another one show on the 23rd.
Mm.
But then the 24th, which is Saturday, kuna two shows, one at 3 p.m. and one at 7 p.m. And on the 25th, there's also two shows, one at 3 p.m. and one at 7 p.m. And what we can say is, tafadhali, let's support the Kenyan entertainment industry. It's really growing.
Yeah.
And these shows, kumbuka juzi nikienda show ya Nyokabi Macharia nikiwaambia it was perfect.
Very
The way these guys are talking about this one, I know it's going to be perfect.
amazing.
So let's support Joe.
Amazing.
Yeah.
Yeah, napa I think siku yetu, si I think tunafaa kwenda hiya Thursday, sio?
Thursday. Yeah.
Sisi tunafaa kuja hii first show jo. So tickets kuna Comrade ni thao, Alibad 1500, alafu advance I think
Gets open what time?
Eh?
by 6, you know?
By 6 games iko open.
Yeah.
Yeah, so tokeni tubaki tumecheki.
Yeah.
Ni a political satire of Kenya's history. And don't forget, man, we are the change that we want.
True.
Sisi ndio tunafanya ama politicians wana bado watu hiyo wakienda chuo jo. Si mimi naenda starehe kulenga juu jo. Kuna watu hapo hapo nje wanalenga shimo jo. Unajua lazima useti. Yeah, unakuwa nani?
Wallahi.
Na unajua nani? Abel Mutua alikuwa anatuambia choo yao ilikuwa inajaa mpaka ati kuna watu walikuwa na shonde jo ka una hang jo. Yeah, jo.
Wow.
Abel alikuwa anatuambia hivyo. Hapa tukimaliza kushonde lazima uswing swing haga.
Shit. Swing.
So una swing, ukisha swing umetoka huko, umeruka juu ya mavi, sasa unaenda kupanguzia haga mbele.
Ay, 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 ay. Unajirusha huko.
Hauipanguzi. Kwa sababu unless uko muscular.
Sasa shit imepile up.
Yeah, unless uko
Hawezi piga.
Chini mkono moja.
muscular huwezi.
Hawezi piga moja.
Unacheki? Yeah.
Maze, hii yetu hatukuwa tunaenda, ukijua msee alikuwa anaenda long call.
And
Tulikuwa tunatoa shati na nini na sweta.
Mapema.
usitoke na perfume.
Yeah, jo.
Ihang hapo juu.
'Cause zilikuwa zimejaa, like you could see, ile nini ya nini ya, yeah.
Lea.
Ungechungulia hivi na torch ungeona tu level mahali imefika, hiyo level of shit.
Hadi maggot ziko hapo.
So si tulikuwa tunaenda open air. Kuna zenye sasa zilibomolewa.
Eh, upene kweli.
Bungu. Bungu.
Bomolewa, so imebaki the slab itself.
Eh?
Oh, wa.
Oh shit.
Zilikuwa gacho. Yeah.
Wa, wa, wa.
Eh, shughuli.
Wa.
So mi first time kwenda hapo nashanga hizi raya zimesquat zikifanya nini?
Oh.
Simuona nikaishia saa choo nikarudi preps. Raya zote zilikuwa hivi. Niko like mimi sijachachisha that much. Unajua saa sweater ina soak.
Ina soak.
Oh.
Ke nili make class.
Ina soak shule.
Yaani unaingia una make class choo.
Inachukua ile perfume.
Yeah, unaingia tu na choo kwa class.
Lakini unajua ingine pia waga skin we soak.
Yeah.
So nini we keep tu juu.
But we mwenyewe time kusolo utasikia skin yako imesoak hiyo scent, unajua hiyo?
Kuna scent fulani.
So basically unafaa kutoka kundesho alafu unaenda unaoga jo.
Yeah.
Alafu sasa ndio na, but you know it should never reach that level, unacheki?
You should never.
We have to
So ulikuwa unaenda tu na una spot kashimo. Una scoot hapo una
Mi high
Unafunga macho asikuone.
open air.
school nilikuwa napata at first nikiingia form nakuta masweta ziko huko kwa loo, nashindwa mbona wasee wanatoa mashati na masweta wakiingia loo, si unaweza tu fanya hii shughuli kawaida.
Eh.
Yeah.
Nikaingia once hivi, nikitoka ndio nilijua ni kwa nini. Unatembewa nimekuja na choo.
Do you, afu unaona, do you see how unfair that is? Because me on the other side siwezi kudanganya, especially choo zetu za dom, choo zetu za hizi za between classes hazikuwa clean sana, nacheki, ziwa dirty, but they still very good. Hazikuwa za kusquat, you'd still sit on ile, you had a pot to piss in and unajua, understand, like you could sit. Alafu zetu za doms, they were so good, na pia si za kusquat, ni ile unakalia nini and unaikalia hapo even for your 30 minutes to make sure to your whole system is clean, unacheki? So try kuimagine huu mtoi ule yuko na choo kama hiyo ana compete na mtoi mwingine ule ana swinka, understand?
Ana swing huko.
Like it's unfair, unajua, it's just basic.
Yeah. Musema there's a huge difference between Nairobi schools na chuo za Ocha. Very huge difference.
Na niko sure pia si zote za nai.
Very huge.
Ukienda hizi maslum hizi, ile seko waga karibu na slum vizuri, utapata jua ni the same nonsense, yeah.
Cause yeah. Cause sasa kuna watu walikuwa wanaosha hizo choo and they were filthy.
Mm.
As in, that's such kind of duty if I could pass down to a student, because you're traumatized.
Ukweli. Ukweli.
It's stinking
Mm.
Ukweli.
vibaya. So ni kitu inakuharibia mood. Mpaka kuna wale watu walikuwa wanawekwa kwa duty rosters, eh? So we mko class, me was,
Eh.
Manze.
'cause I schooled there one year.
Si walikuwa naitwa mainjinia nini?
Mi niliekwa class, kuna wenye waliekwa dining hall, which was worse. Kuna wenye waliekwa nini, dormitories. Sasa kuna wenye waliwekwa nini, hizo ablution blocks za matoile. And we even used to look down upon them
Malatrin.
Yes.
because walikuwa wanakaa like they're doing the dirtiest work na nini, wanarudi daro wananuka. Na huyu ni msee mwenye anafaa kukua nini, akiingia daro hakuna vitu za external whatever zina nini, zina interfere na education yao.
Touch, touch. Zinamsumbua.
So hizo vitu zinanuka hivyo, una expect msee pia anaamka anaosha, it looks like a punishment.
Yes.
Wanafaa watch out. Mi bro yangu kuna
Na una expect sasa ati sasa kuwe in a conducive environment yenye anafaa kuthrive.
bro yangu alikuwa class 2 at some point, tukiwa primary.
So
Mi venye nilitoka, alikuwa bado shule sana, alikuwa hapo class 3 ameingia. Akirudi home, amekuja ameboeka, analia, namuuliza nini, aniambia alikuwa ametupwa aoshe loose ma latrine, urinal, na kwanza ilikuwa na pool ingine nakumbuka ya mkojo.
It's not even hygienic.
Ai, ai, ai. Niko za ai. Na kwanza okay, kwa akili yangu ilikuwa za hapana, hiyo ni mtu mkubwa anafaa afanye vitu kaa hizo. So niko za ai, maklasi yetu wako wapi na nini?
Yes, of course.
Nilirauka asubuhi niko hiyo shule. Hata kama nilikuwa student hiyo huko tu jana. Niliambiwa library yangu haiwezi osha choo. Huyu ni mtoto mdogo sana. Hata mkono zake hajajua kuosha vizuri. Alafu mnampeleka hapo.
Plus mkojo, like hygiene, it's not something you're supposed to, it's supposed to be done by a trained professional. Si mkidi.
Yes.
Kwa sasa now kumove jamu you never used to wash nini. There are workers for that. And I nilikuwa nafikiria, by the way, hapa ni kuna kaupanga kiasi. But now I was talking about it, they were doing the right thing.
Yeah.
Mtoi hana expertise ya kudeal with that kind of waste because it's
Yes.
Yeah.
hazardous as well.
Ukweli.
Kuna nyana kuona kama wakinuka mamkojo cause of viatu, maybe imeingia kwa shoelace or something.
Jenye upatiwi the right attire pia.
Alafu hata vile umesema hivyo
Yeah.
Gloves.
Yeah.
amenikumbusha the fact kuwago sijui building fund, whatever fund, whatever fund. Usha notice vile nini kuna kuwaga na service charge, sindio? What if waambie kila student ongeza 30 bob juu,
Or estates. 30 bob for these workers.
Mm.
30 bob juu? So tuna calculate tuna need how many workers wa choo, then students wanaongeza hata kaa ni so extra per term na inatumika get mtu. First of all, the toilets will be clean because that person has to work on it full time, sindio?
Yeah.
Second, the students will behave na kuweka mamavi kwa ukuta, hiyo shutweta itaisha. You see, we can do that, but That's what we iko nini. Yeah, but kwa huko majuno umesahau tuko tunapaka mavi kwa ukuta hizo jo.
Graffiti.
I leave my shit on the wall.
Hiyo ni graffiti.
Yeah.
Yeah. So imekuwa ni episode 593, yes?
593.
Yeah.
Yeah. Kama kawaida tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nene.
Iko nini.